Wasirejelee kufanya mambo kama haya.
Wakazi wa wodi ya Tigithi katika kaunti ya Laikipia sasa wanataka kuanza kutoa ada kwenye daraja la mbao ambalo wamejenga katika mto Tigithi la kurahisisha usafiri ndani ya vijiji saba jirani. Hii inafuatia kutotekelezwa kwa ahadi za viongozi wa serikali ambao wameendelea kutoa ahadi za ujenzi wa daraja la kudumu litakalosaidia kuvusha mazao ya kilimo na kwa ujumla kuunganisha vijiji mbalimbali. Sharon Konge anaarifu.
Tunapofika hapa, sauti za nyundo, msumeno oto zasikika kwa umbali. Wakazi waliobeba magogo wanaonekana hapa wakifanya shughuli mbalimbali. Sio shughuli ya kiuchumi inaendelea hapa, wala si kazi ya kuleta mkate wa kila siku, bali wakazi wa hapa wanajenga daraja wenyewe ili waweze kufika katika makazi yao na kwenda Nanyuki mjini kufanya biashara zao mbalimbali.
Kwa saa hii tumeteseka sana na hii daraja juu imekuwa busy sana. Sasa magari yote inapitia hii njia. Sasa hata ndio tumekuja kuweka hii barrier, hata tunafikiria sasa tutaweka mtu pale na stool ndio awe akilipisha cess hapa, ndio tuwe na pesa ya kumaintain hii daraja.
Ili kudumisha daraja hili muhimu kufuatia viongozi kushindwa kutoa usaidizi, wakazi wameamua kuanza kutoa ada ya kuanzia shilingi 20 hadi 100 kwa wahudumu wa bodaboda, magari madogo na lori. Pesa hizo zitatumika kulitunza daraja hilo na iwapo watakusanya vya kutosha wajenge daraja la kudumu.
Mambo ya barabara pia tumeshoka, kwa sababu tunaona serikali inakuja tu kutuambia itatutengenezea barabara. Sasa sisi tunaona afadhali tujitolee ili tuone ya kwamba sisi tumekaa katika mahali mzuri na tutaendelea tu kujisaidia sisi, kwa sababu hatutagoja serikali tena.
Kuna migogo mbili ilikuwa inakaa hapa, ndio ilikuwa inafukiwa na wamama. Tukasikia aibu sana kwa sababu mama alikuwa anakalia huyo mgogo ndio afuke pande hii ingine. Sasa tunauliza MP wetu kwa sababu hii daraja ilipita mwaka jana. Hatutaki public participation ingine ya kupoteza watu, wanakuja 1,000 wanapoteza kazi yao bure. Tuliambiwa mwezi ya 7 hii daraja itajengwa na haijajengwa tangu wa leo. Hata haijapimwa na tuliambiwa ziko milioni 7.
Daraja hili hutumika kwa shughuli ya kiuchumi ya kilimo, huku malori ya mazao yakimiminika katika eneo hili kununua mazao ambayo baadaye husafirishwa hadi mji wa Nanyuki, Naro Moru na Nyeri.
Tulipanga na wananchi wa area hii kuja kutengeneza hii barabara hii juu ya kutusaidia juu ya mimea yetu, maziwa na kila kitu. Tunajitolea sababu hii daraja sio ya kisasa, tunasumbuka na tunajaribu kulilia serikali na tunachuguna kila wakati na tunashindwa ni nini inaendelea juu huku. Kwingineko mimi naona inaendelea. Hapa kwetu tunashindwa ni njia gani tunaweza fanya waje watutengeneze hii barabara, daraja na kila kitu ile tunahitaji juu ndio kilifanya tuwachague.
Mwezi Februari mwaka huu, wakati wanakijiji walikusanya rasilimali ili kuweka daraja la mbao, mbunge wa eneo hili Mwangi Kiunjuri aliahidi kutengeneza daraja la kudumu kufikia Julai mwaka huu. Miezi 9 baadaye hakuna kilichofanyika na wenyeji sasa wanasema shughuli zote za daraja hilo ziko mikononi mwao. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Laikipia.